Namna hiyo, mtazamaji mpendwa wa Promover TV, kwa dakika chache hizi niko na mtumishi wa Mungu atajitambulisha jina, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na semina pamoja na mkutano wa Injili ambao mnenaji ni mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kutoka Kongo. Yeye ndo atakuwa mnenaji, na eneo hili ambalo tuko hapa ndipo ambapo kanisa ambalo mtumishi wa Mungu atahudumu mahali hapa. Kwa hiyo nimefika mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu atupatie ratiba ikoje, lakini pia maelezo ya kutosha jinsi ya kuweza kufika kanisani hapa. Kwa hiyo karibu sana. Kwa upande wetu Promover TV nikwambie tu kwamba tutakuwa naye kwa ajili ya live program yetu ya live maswali na majibu muda wowote kuanzia leo. Kwa hiyo unapotazama video hii ukae tayari kwa ajili ya kuweza kumuona live kabisa na uweze kuuliza maswali. Kama utakuwa na maswali yako, utakuwa na maoni, utaweza kumuona live na kuuliza. Kwa hiyo kikubwa endelea kufuatilia tu kuanzia leo na siku zinazofuata. Utaweza kumuona, utaweza kupata nafasi ya kuuliza maswali. Lakini kwa sasa nataka tuzungumze na mtumishi wa Mungu hapa, mchungaji atueleze ratiba na kuhusiana na jinsi ya kufika mahali hapa kanisani ambako watumishi wa Mungu wamefikia.
Asante. Kwa jina naitwa Mchungaji na Dr. Silas Kishaluli wa kanisa la Zion Temple lililopo Kifuru, Dar es Salaam. Ni kweli tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu, maana mipango ya kumleta mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya ilianza toka mwezi wa 7, na tunamshukuru Mungu licha ya vipingamizi vingi ambavyo alivipata, lakini ameweza kufika mwanzoni mwa wiki hii. Tumekuwa naye toka Jumanne, ameingia mahali hapa na tuko naye, na siku hiyo hiyo Jumanne alipoingia ameanza kutoa huduma, maana alisema hawezi kusubiri mpaka siku ya Jumamosi na Jumapili ndio aanze huduma, lakini ameanza Jumanne, Jumatano na leo ni Alhamisi. Ameendelea kuhudumia watu, ameendelea kufundisha na kushuhudia yale ambayo Mungu amemwonyesha katika siku zile 351 aliyepelekwa kuzimu na siku nyingine alizopelekwa paradiso. Na ratiba haijaanza rasmi, ila ratiba rasmi inaanza tarehe 9 ambayo nabii atakutana na vijana. Nataka kukutana kwanza na kundi la vijana ili aweze kuongea naye mambo ambayo Bwana ameeleza kuhusu kundi hili la vijana. Lakini pia tunaanza rasmi kwa watu wote tarehe 10 mwezi wa 10 ambao ni Jumapili, itaanza saa 10 jioni. Kwa hiyo tutakuwa na semina hiyo ambayo mtumishi Aston Adam Mbaya atakuwa akihudumu. Lakini pia itaendelea tarehe 11, 12 na tarehe 13 ataanza mkutano katika viwanja hivi hivi vya kanisani. Atatoka nje kwenye semina, ataanza mkutano kwa ajili ya watu wengine wote ambao hawakupata nafasi kwenye semina. Na kipindi cha semina kutakuwa pia na maswali na majibu kwa wale ambao watatamani kumuuliza maswali. Kwa hiyo tarehe 10 mpaka 12 ni semina ya ndani, itakuwa na mafundisho na shuhuda kutoka kwa nabii, lakini pia kutakuwa na maswali na majibu ambayo watu watakuwa wanauliza. Lakini kuanzia tarehe 13 tutakuwa na mkutano wa nje ambao mtumishi ndiye atakayehudumu mpaka tarehe 17, na tarehe 17 usiku wa kuamkia tarehe 18 atakuwa anaondoka kurudi Kongo.
Hebu tuambie jinsi ya kufika kanisani hapa.
Jinsi ya kufika kanisani hapa ni rahisi kwa wale wanaotokea na magari ya Mbezi Mwisho. Wale wanaotoka Mbezi Mwisho watapanda magari yanayokwenda Kinyerezi, lakini watashuka kituo kinaitwa Kifuru Shule, na mara baada ya kushuka katika kituo hicho cha Kifuru Shule watavuka barabara upande wa pili na watarudi nyuma hatua chache kidogo, watakutana na barabara ya vumbi, na pale kuna bodaboda nyingi. Pale watauliza kanisa la Zion Temple lipo katika eneo moja linaitwa Kwalutungu.
Hiyo ukipata bodaboda ni shilingi 1000, lakini kama unakuja taratibu ni mwendo kama kilomita 1, unaweza ukatembea wewe, utanyoosha barabara hiyo moja kwa moja mpaka utakapokutana na bango la kanisa limeandikwa Zion Temple. Lakini kwa wale ambao wanakuja na barabara nyingine nje ya Mbezi Mwisho, wanatokea maeneo ya Buguruni, wanatokea Gongo la Mboto au Mbagala au maeneo mengine yote, watapanda magari yanayokwenda Mbezi Mwisho. Magari ya Mbezi Mwisho yanayopita Kinyerezi yatakushusha Kifuru Shule. Huyu anayeshuka Kifuru Shule anayetokea barabara hiyo, upande huo walioshuka ataona kuna bodaboda na barabara ya vumbi hapo, naye atafuata uelekeo ule ule ambao nimeeleza. Barabara hiyo au bodaboda watamleta mpaka katika ule mji au katika mji ambao unaitwa kwa Rutungu, na barabarani kutakuwa na bango kubwa kabisa linaonyesha kanisa la Zion Temple, na mara unapoona ile bango, basi kushoto kwake ndipo ilipo kanisa.
Twende kata kushoto hapo.
Mida ya ratiba zetu zote zinaanza saa 10. Saa 10 tunapenda watu wawahi kwa sababu ya maswali. Tunapenda kuanza maswali ambayo watu wanayo juu ya yale ambayo anayashuhudia na ambayo ameonyeshwa, na hatimaye inapofika kwenye saa 11:30 tunaanza rasmi, anapanda kwa ajili ya mafundisho. Lakini kwa habari ya mkutano itakuwa na maswali, lakini saa 10:30 anapanda kwa ajili ya kuanza mkutano rasmi. Kwa hiyo kama una maswali tunapendekeza uwai ili uweze kuuliza, na pia hata kama una swali uwai kuanza saa 10 ili uweze kufaidika na mafundisho yanayotokana na majibu ya wale wengine ambao watakuwa wameuliza.
Tupatie mawasiliano kwa wale ambao wanaweza wakakwama mahali popote, jinsi ya kufika.
Mawasiliano unaweza ukapiga simu namba 0714 690 440 au unaweza ukapiga ni 0715 570 617. Jina langu ni mchungaji na Dr. Silas Kishaluli.
Lipuka, moto, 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 moto wa Yesu. Kanisa la Zion Temple la jijini Dar es Salaam wakishirikiana na Promover TV wamekuandalia ewe mwana Dar es Salaam mkutano mkubwa wa Injili pamoja na semina ya neno la Mungu. Ni kuanzia tarehe 9 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 17 mwezi wa 10 2021. Mkutano ni saa 10 jioni, lakini semina mapema inaanza. Mkutano huu pamoja na semina vitaongozwa na mtumishi wa Mungu, nabii wa kimataifa kutoka Kongo DRC, si mwingine bali ni Aston Adam Mbaya, ni yule aliyetoa ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Mambo yote yatafanyika katika Viwanja vya kanisa la Zion Temple, Kifuru kwa Lutungu, barabara ya hali ya hewa, jijini Dar es Salaam. Mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kutoka Kongo atanena maneno ya Mungu yenye uzima, lakini pia atatoa ushuhuda wake wa vyumba 351 vya kuzimu, akieleza aliyoonyeshwa na Yesu Kristo juu ya siku za mwisho na mateso ambayo ndugu zetu waliokufa katika dhambi wanayapitia, kama alivyoeleza katika ushuhuda wake unaopatikana YouTube kwenye chaneli ya Promover TV. Njoo umpokee Yesu na ufahamu siri ambazo hujawahi kuzisikia popote. Wenye shida na vifungo vya magonjwa wataombewa na Yesu atawaponya. Twenzetu kwenye neno la Mungu, tukale chakula cha kiroho.
Twenzetu
Kwaya mbalimbali na waimbaji binafsi watahudumu. Kumbuka, hatuhubiri habari za dini, hatuhubiri habari za madhehebu, tunahubiri habari za wokovu ulioletwa na mkombozi Yesu Kristo.
tu
Kwa mawasiliano na maelekezo zaidi, piga simu namba 0714 690 440. Wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa jirani, hata nchi jirani na ulimwengu kwa ujumla, tunawakaribisha sana. Tukutane kanisani Zion Temple.